Yanayoweza kutokana na mkataba mpya kati ya East African Community na European Union. Wanataka sisi tuseme reciprocity, kwamba kuwepo na reciprocity kati ya Afrika Mashariki na Ulaya katika sekta ya uchumi. Wanataka vile vile nini, kodi au ushuru wa bidhaa uondolewe, complete reciprocity. Wanataka kuleta Singapore issues, wawekezaji wa hapa wa ndani wahesabiwe sawa sawa na wawekezaji kutoka Ulaya, privileges zile zile. Wanataka tusitoe wanataka bidhaa zao ziingie kwenye soko letu sisi freely kama sisi bidhaa zetu zitakavyoingia kwenye soko la Ulaya freely. Matokeo yake yatakuwa nini? In my view, matokeo yake ni kwamba hata hivyo viwanda mnavyoviita viwanda haviwezi kuzalisha hata kwa ajili ya soko la humu ndani wenyewe East Africa, kwa sababu gharama zake ni kubwa zaidi kuliko zile za wao kule. Na kwenye field ya agriculture hatari ni kubwa zaidi, kwa sababu wao wana subsidize na nyinyi hapa hamna hata capacity ya kusubsidize. Kwa hiyo badala ya kula mchele wenu hapa wa Mbeya, mtakuja kula Uncle Ben's rice au sijui rice ya wapi ya Ulaya kule. Ndio kabisa kabisa, kwa sababu wao wana capacity ile. Lakini sio hilo tu, wanasema bidhaa zenu mnazouza nje mpunguze ushuru wake kwa 80%. Wanapooza kidogo na kusema katika kipindi cha miaka 25, lakini ukisha kusema tu umepunguza umepunguza, na wewe unajua sisi tunavyofanya mambo. Ukisha kupunguza hiyo, maana yake mapato ya serikali hamna kabisa, yanapungua. Sasa mtajiendeleza namna gani bila mapato ya serikali? Lakini ni sehemu ya reciprocity. Kama wao wanaondoa hizo yani kodi zao na nyinyi mnaziondoa, maana wao wataingiza kwa urahisi na nyinyi mtakosa kuuza kwa urahisi. Hilo ni jambo la kwa hivi, no further industrialization kabisa kabisa, kupungua kabisa kwa mapato ya serikali, na kwa hiyo uwezo wa nchi zetu hizi kutoa huduma za jamii haitawezekana. Utapata wapi nguvu yake? Haya, unataka kusema masharti ya kuwekeza yafanane wa ndani na wa nje, inawezekanaje? Usiwatoze wale, usiwawekee masharti maalum, itawezekanaje? Hapa nani aliye na capital, ana mtaji wa kutosha kwenda kuwekeza jumuiya ya Ulaya? Nani anaye? Mimi ningalipenda kujua hapa kama yupo, unataka kwenda kuwekeza nini Ulaya kule? Kabisa kabisa. Kwa hivi really ni opening up kabisa ya total exploitation if you like. Lakini wanasema
Labda nitaka niingilie hapo kidogo kwamba nakubaliana na wewe, una concern zako sasa, nikichukulia kwenye maelezo uliyotoa na kwenye hotuba, concern zako sasa ni kwamba tulifungua sana. Ninajaribu kusoma kwamba tulifungua, kijiruhusu kuingia huo mkataba, madhara yake ni kwamba bidhaa za Ulaya zitakuja kwa kudanganywa. Sina hakika kama neno nalotumia kwamba bidhaa zetu nazo zitaingia kama za kwao, sijui sisi tutaingiza nini, lakini concern yako ni kwamba sisi tutapeleka mazao ya kilimo ambayo yanaenda mpaka sasa hivi, lakini hatuna mazao ya viwanda ambayo yatakwenda kule. Na pili, unazungumza habari ya ujenzi wa viwanda. Sasa nikisoma hiyo na nikijaribu kutafsiri maana yake nini na labda mambo ambayo yaliendelea katika nchi zetu za